CHUM TV, furaha kiganjani.
Zetu wa diaspora waliokuwa nje ya nchi wangependa tuwatumie, serikali iwatumie katika mambo mbalimbali. Mimi nasema hili ni jambo ambalo tunalitaka sana. Wale wote wenye ujuzi, utaalamu mbalimbali wanakaribishwa kuja kutusaidia. Wapo wachoraji wa majengo kama haya, architects wale, tunawaomba waje. Sheikh Khalid kazungumza hapa kuhusu madrasa nchini mwetu hapa. Madrasa zetu ziko katika hali mbaya. Hatuna mfano mzuri wa madrasa kwenda kuonyesha kwamba tunataka madrasa ziwe hivi. Lazima tuanze. Kama ilivyo misikiti mizuri, mashaallah, unakwenda kwenye misikiti unafurahi ule uzuri wa misikiti yetu. Sasa lazima na madrasa ziwe hivyo hivyo, na lazima tuanze sehemu. Kwa hivyo wale wa maarchitect wale vijana waliokuwa ndani ya nchi na nje ya nchi, tunawaomba waje watusaidie katika kutengeneza plani hizi za madrasa nzuri ambazo tutazitumia kama ndio kigezo cha ujenzi wa madrasa katika maeneo mbalimbali. Lakini kuna madaktari tungependa waje watusaidie katika kutoa huduma katika hospitali zetu. Siku hizi tuna kitu kinaitwa kambi za utabibu au medical camps. Wanakuja watu hapa, makundi ya wataalamu wa afya. Ndani yake mule kuna wapasuaji, kuna wauguzi, kuna wale wanaotoa dawa za usingizi. Wanakaa hapa kwa wiki moja mbili, wanatoa huduma katika hospitali za serikali na zisizo za serikali, ikiwemo hii ya KMK. Watu wanapata huduma nzuri, wanapata tiba kwa magonjwa ambayo pengine kwa muda mrefu hawajaweza kuyapatia tiba zake. Kwa hivyo tunawakaribisha diaspora waje, tunawakaribisha walimu, alimradi kila sekta inahitaji ujuzi wao. Kwa hivyo hili tunapenda kusema kwamba tunawakaribisha. Sie ndo tuombe, sio nyie muombe kuja. Sie kama serikali tukuombeni nyie mje kutoa ujuzi wenu hapa. Ni jambo la msingi sana. Misikiti mingi haitunzwi vyema. Watu wakishatusaidia kujenga, basi ni jukumu la watumiaji kutunza. Leo kuna taa hizi, kuna mafeni haya, kuna mifereji ya maji kule. Hii haidumu maisha. Hii inataka matunzo. Kuna kusafisha, lakini kuna watendaji wanaofanya hizi kazi. Maimamu wetu, walimu wetu wanaowasomesha watoto wetu, wasafishaji wanaosafisha misikiti, lazima walipwe. Fungu lipatikane kutokana na watumiaji. Kwa hivyo napenda nichukue fursa hii kuwashajiisha waumini kuwe kuna mchango maalumu ili tuweze kuwasaidia wanaohudumia msikiti, ili tuweze kukarabati au kufanya matengenezo ya vitu vitakavyokuwa vinaharibika vidogo vidogo. Ni muhimu sana ili msikiti wetu uendelee kuwa mzuri kama tunavyoona leo. Miaka mitano tukija, basi tuukute uko hivi hivi. Na hili linataka mchango yetu kwa pamoja. Na la tatu ni kutuumia. Ndugu zangu, nayasema haya kwa kushuhudia. Iko misikiti mingi, safu moja ikipatikana basi ushukuru. Zinaswaliwa sala safu moja au mbili, wakati misikiti yetu ni mikubwa mizuri kama hii. Tuhimizane kutumia misikiti yetu. Inajengwa hii kwa fedha nyingi, na Mwenyezi Mungu anatutaka tufanye ibada katika misikiti. Basi kama tulivyokutana leo Ijumaa hivi, inshallah tuwe kwa wingi huu huu kila mara, kila katika kipindi cha sala, ili tuweze kutumia vyema misikiti yetu hii. Haipendezi sala ya alfajiri ikawa swafu moja basi mtihani kupatikana. Lazima tufanye bidii kuweza kuitumia misikiti yetu, kwa sababu inajengwa ili itumiwe. Ni jambo la msingi sana. Misikiti mingi haitunzwi vyema. Watu wakishatusaidia kujenga, basi ni jukumu la watumiaji kutunza. Leo kuna taa hizi, kuna mafeni haya, kuna mifereji ya maji kule. Hii haidumu maisha. Hii inataka matunzo. Kuna kusafisha, Lakini kuna watendaji wanaofanya hizi kazi, maimamu wetu, walimu wetu wanaowasomesha watoto wetu, wasafishaji wanaosafisha misikiti, lazima walipwe. Fungu lipatikane kutokana na watumiaji. Kwa hivyo napenda nichukue fursa hii kuwashajiisha waumini kuwe kuna mchango maalumu ili tuweze kuwasaidia wanaohudumia msikiti, ili tuweze kukarabati au kufanya matengenezo ya vitu vitakavyokuwa vinaharibika vidogo vidogo. Ni muhimu sana ili msikiti wetu uendelee kuwa mzuri kama tunavyoona leo. Miaka 5 tukija, basi tuukute uko hivi hivi, na hili linataka mchango yetu kwa pamoja. Na la tatu ni kutuumia. Ndugu zangu, nayasema haya kwa kushuhudia. Iko misikiti mingi, safu moja ikipatikana basi ushukuru. Zinaswaliwa sala safu moja au mbili, wakati misikiti yetu ni mikubwa mizuri kama hii. Tuhimizane kutumia misikiti yetu. Inajengwa hii kwa fedha nyingi, na Mwenyezi Mungu anatutaka tufanye ibada katika misikiti. Basi kama tulivyokutana leo Ijumaa hivi, inshallah tuwe kwa wingi huu huu kila mara, kila katika kipindi cha sala, ili tuweze kutumia vyema misikiti yetu hii. Haipendezi sala ya alfajiri ikawa swafu moja basi mtihani kupatikana. Lazima tufanye bidii kuweza kuitumia misikiti yetu, kwa sababu inajengwa ili itumiwe. Hakuna tunachoweza kufanya katika nchi kama hakuna amani. Iwe kufungua misikiti kama hivi, iwe kufanya ibada ndani ya misikiti hii, lakini iwe maendeleo mengine, hayawezi kupatikana kama hatuna amani. Miaka hii 5 tunayoimalizia sasa hivi, mambo mengi ya kimaendeleo yamefanyika kwa sababu nchi yetu ina amani. Miaka 5 ijayo inshallah, penye uhai na uzima, Mwenyezi Mungu atuweke, tunakusudia kufanya mambo makubwa ya kimaendeleo, lakini bila amani huwezi kufanya kitu. Mtaanza kuhangaika kuanza kuirejesha amani ambayo mara nyingi inakuwa ngumu sana. Na hili tujifunze kwa wenzetu. Nchi zote zilizoanza mabalaa ya vita mpaka leo, si Libya, si Iraki, si kule Palestina, si sehemu yoyote ambayo waliingia kwenye vita halafu wakatoka ikawa salama, mpaka leo kuna fujo. Kwa hivyo sisi tujitahidi, na fujo mara nyingi hapa matatizo huanza kipindi cha uchaguzi. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Niwaombe Wazanzibari wote, Unguja na Pemba, tufanye uchaguzi wa amani ili tuendeleze amani tuliyokuwa nayo. Tufanye uchaguzi wa amani na salama ili nchi yetu iweze kupiga hatua za maendeleo. Hili ni la msingi sana. Leo tunaabudu bila ya bughdha yoyote kwa sababu tuna amani ndani ya nchi yetu.